Ebane, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, mechi ya RM vs Hodari, mechi ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa amazing sana, ushambuliaji mzuri, watu walikwenda kushambuliana kwa target. Lakini ukiangalia mazuri, R1 walionekana kushambulia, kucheza mpira wa tiktaka, mpira ule unaotoka bara la Amerika, mpira wa gusa ni kuguse. Walitumia sana mpira wa ufundi, huku Hodari wakitumia mpira ule wa uhamishaji wa uwanja na nguvu nyingi sana. Hivyo basi ilijikuta mtanange huu umekwenda katika hatua ya penalty, kitu ambacho watu hawakuwa wanatazamia. Unajua Hodari ni timu ambayo inategemewa ndani ya Burundiani, nimekuwa timu ambayo imefanya makubwa, lakini usishangae kwamba R1 wameshamdondosha Hodari kwa mara ya pili. R1 wamekuwa ni wazuri dhidi ya Hodari. Ina maana kwamba Hodari anaweza kafanya mengine yote, akifika ndani ya timu ya R1 ni lazima Hodari anapoteza. Hivyo unatumainia kuna nini? Ilipigwa kufra pale, lakini moja kwa moja ilikuwa imeshasetiwa. RM ilikuwa ni timu nzuri, timu yenye nguvu na imekuwa na kombe la kipekee kambini Nyarugusu, bingwa wa mabingwa. Ni timu mbili pekee kambini ambazo zina kombe lenye historia kubwa. Aidha tuweke timu tatu. Timu ya kwanza ni D1 ikiwa na kombe la ligi kuu. Timu ya pili ikawa ni R1, timu ambayo imechukua bingwa wa mabingwa, na timu ya tatu ikawa ni Club United. Klabu ndiyo timu ambazo zimekwenda kufanya vizuri na kujenga historia ya kipekee hapa kambini Nyarugusu. Mtazamaji, kama ulikuwa hujui, basi tambua kwamba klabu ndiyo timu iliyotengeneza kutoka Confidence nafasi ya pili na kwenda kufanya mazuri. Leo R1 inakwenda kuonesha umahiri wake wa kwenda kuingia final na kuonesha kwamba bado wanaweza. Historia ya R1 inaanzia mbali sana. Ni timu ambayo inajipanga, timu ambayo ina udhamini mzuri, timu ambayo imewekeza kisoka ikiwa na vijana wadogo. Na R1 kwa sasa ni timu ambayo inatumia wachezaji wengine wa nje ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa kama vile Vitalo. Kwa hiyo ni timu ambayo sio haba. Ukiangalia hapo kulipigwa pena zile za kisasa, pena zenye ufundi. Actually ni kwamba R1 vs Hodari, tayari R1 amekwenda kuingia katika hatua hiyo ya final na kujitangazia heshima ya kipekee kisoka kulingana na mazingira ya kambini Nyarugusu. Basi mtazamaji na msikilizaji, tambua kwamba R1 imekwenda kupasi na kutengeneza mikakati yake ambayo inakwenda kuionyesha kwamba R1 imekuwa ni timu bora. Basi kapteni aiza golikipa ndiye alikwenda kupiga pena ya mwisho ya kukata mzizi wa fitna. Ewa ni mtazamaji na msikilizaji, watu tayari walikuwa wameshajiandaa na alivyopiga na akawa amemaliza mechi. Shamra shamra sasa zilizokuja zilikuwa ni nyingi kupitiliza. Watu walibebana mgongoni, watu walifurika uwanjani, kila mtu analalamika RA bingwa, RA bingwa, RA bingwa. Na ni kweli ameonyesha ubingwa, maana imekuwa ni timu nzito, timu ngumu, ni timu korofi. Lakini walivyoanza, walianza kwa kusua. Lakini bado watu wanajiuliza, hatua za mechi sio chini ya mbili, wanakwenda kuishia katika hatua ya penalty. Je, wana nini wanachojivunia? Wanakuwa na golikipa ambaye ametengeneza sifa kubwa ya kupangua pena mbili. Kila ligi anapangua pena mbili, kila hatua anapangua pena mbili. Ona mashabiki walivyofurika, yaani pikipiki zilitafuta zitakwenda wapi. Ebane, mpira ndo huo. R1 wamekuwa mabingwa, wanakwenda kuingia final. Hivyo basi Regideso bado angali watajiseti, wajinue, wanyooshe mikono juu ili kuonesha kwamba wanaweza aiza hawaweze. Kitu kikubwa kinakuja ni bonge la final ambalo litakuwa ni la zone ya 6. Sasa utakwenda kuangalia mambo mengi na kutoka hapo ndio itakuwa hatua ya nini ya uchaguzi kambini Nyarugusu. Mambo ni mengi sana mtazamaji na msikilizaji, Sport Soka wamekwenda kukusukumia mengi yaliyojificha, mengi yaliyolala, na watu wengi wanatamani kujua kinachoendelea, lakini tayari wanaambiwa kwamba wasife moyo, wasife moyo, kila kitu kipo na kila kitu kinawezekana. Bana, soka la kambini limekuwa na lina mambo mengi mengi sana, Kitu ambacho huwezi amini kwa sasa, soka la kambini linaanza kuangaliwa kimataifa na kitaifa. Hivyo tusitu kwamba watu wajisikie huru.
Hizo ni shamra shamra za R1 bingwa wa mabingwa.
Twende kwenye mpira uliokuwa bora, mashabiki ndo hao hawalali.
Ebani, R1 imejenga historia.
Ebani, hawa watu kama hujui ndo watu wa kwanza kuipendelea sana sanaa na ni watu wa kwanza kupenda mafanikio ya mashabiki.
Ikiwa imechukua kombe hili itakuwa na kombe 4 ndani ya ligi ya Kambini Nyarugusu. Miaka nenda rudi, R1 amezidi kufanya vizuri toka 2010.
Basi mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment na kushare.
R1 imekuwa ni timu ambayo imetengeneza jina kubwa na imekuwa na ushindani mkubwa.
Mimi sina la kuongea leo, ni kuzidi kuwashukuru na kukuhimiza na kukuambia kwamba mpira ndio jinsi ulivyo, aliyepita mwache apite, Aliyepita mwache apite.
Kumbuka kwamba R1 ameshawahi kumshinda timu ya D1 katika kombe lake la pili, bingwa wa mabingwa ya R1 tena vile vile alikuja kuchukua la tatu mechi ya final na Hodari.
Kwa hiyo R1 ameshaingia hatua ya final na akilichukua kombe hili anakwenda kuwa na kombe, anakwenda kutengeneza historia ya kipekee.
Ebane, basi.
Atakuwa amemwacha Feba, atakuwa anaweza kumtafuta DY.